Niambie shoga yangu, maana umenitoa hai hai nimekuja. Kuna shida gani?
Nimekopa hela vikoba shoga yangu. Hivi ninavyokuambia kesho asubuhi wanakuja kubeba kila kitu.
Wanakuja kutaifisha. Pole shoga yangu, lakini sasa hela ulivyokopa ulikula peke yako, hata shilingi 10 kunipa. Leo marejesho unanitafuta.
Shoga yangu acha kunisema basi. Kama nisaidia nisaidie.
Kuongea mimi lazima. Ulipokuwa unaila unabadilisha vijola shoga yangu, kumbe hela za vikoba. Aya, umekopa shilingi ngapi?
Shoga yangu nimechukua mkopo 500,000.
Ha? 500,000? Shoga yangu wewe mbaya wewe. Laki 500. Hata kunipa 10,000 nikanunue kijola cha 7,000 3,000 ninywe supu. Imekushinda. Sasa sampa wewe. Ila haina shida. Mimi Mama Juma namdai hela yangu. Atakapoleta hiyo hela mimi nitakuletea. Kesho asubuhi. Tumesema anakuja asubuhi. Kabla hawajaja nishafika.
Nashukuru shoga yangu, utakuwa umenisaidia.
Marejesho alipowashinda nakumbuka kama kuna shoga yangu anaitwa Tishi. Sasa sawa, haina shida. Mimi kuna sehemu ninawahi. Simu yako ndio imenileta hapa. Naenda safari zangu. Kesho asubuhi nitakuletea. Bye.
Biga! Biga!
Nini? Unataka nini?
Wewe vipi mwanangu, nakuita mpaka nakuwa nataka kukojoa.
Sasa cha maana kipi utaniambia mpaka nikusikie wewe?
Mambo.
Poa, sema shida.
Biliga, kuna kitu nataka nikwambie.
Sema alafu.
Jana umelala kwa Razaki.
Wewe nani amekwambia?
Yaani nishakwambia, mimi nikilala naweka rekodi. Nakuwa naangalia mitaani, nadhani unanifahamu.
Sasa sikiliza. Ulichokiona au ulichoambiwa utajua mwenyewe. Ila sitaki taarifa zangu zichuje. Utaona upande wangu wa pili.
Nadhani unanifahamu. Kama hutaki kunipa jela,
Kwa nini sikukupa jela?
utaenda huku utavikuta mtaani. Naenda kusema mtaani pote.
Hapo jela na matatizo wewe. Kwa hiyo tu jela unataka kutoa siri za watu. Jela tu. Shika jela lako.
Wewe vipi? Haya ndo maneno.
Oa wewe. Oa wewe. Wewe unalalaje hivyo wewe? Unauza majani afu leo unalalala nikitezi ndezi mwanetu vipi? Wewe vipi bwanetu? Unalala ndani afu unauza majani ujue unauza msuba ujue unauza msuba mbabilichi. Vipi babu?
Vipi tena mpaka maskani? Nishakuelekeza nini kuhusu maskani? Hapa mtaani ujue.
Mwanangu ujue mimi siku ya tatu sijakuona ujue mwanangu. Yaani nakutafuta afu mimi unajua mazingira yangu anaruka stimu ujue. Afu mimi sijaja kuimba taarabu ni kuja kufuata nini? Mpapwise uwapo.
Nisikilize kiburi.
Dada. Dada. Samahani nikuulize. Mambo?
Poa. Niambie broiler kishua.
Mzima si wewe?
Namshukuru Mungu.
Samahani dadangu kwa usumbufu. Nimekuita hapa nikuulize, nimeelekezwa kwamba huu mtaa anapatikana mganga Simba. Sio unaweza kuwa unamfahamu?
Sasa dada, ukishua na mganga wapi na wapi dadangu, eh?
Kwa dadangu akishua sio watu, na wenyewe pia wana shida vile vile.
Ah, ninavyojua nyinyi wazee wa yes no nyie sio vitu vyenu waganga. Sasa nashangaa, sikuelewi. Ganga tena.
Wewe kuhusu dadangu sijali, mimi nina shida. Wewe kama unamfahamu huyo mganga nipeleke tu nikamalize shida yangu. Please.
Sawa, naweza kukusaidia, lakini siwezi kukusaidia mpaka nijue una shida gani.
Sasa dada yangu, nimekuona tu hapa sasa hivi, unijui sikujui. Nianze kuambia shida zangu za ndani kweli?
Nisikilize nikwambie kitu. Sawa? Mimi siwezi kukupeleka kwa mganga bila kujua shida yako. Kama polisi je?
Okay, sawa, hamna shida. Mimi nitakwambia. Mimi nina shida ya uzazi. Alafu pia mimi na mwenzangu hatupo sawa ndani ya nyumba.
Kama sitaki kuolewa. Ah. Pole. Ndoa hizi. Haya, sawa, haina shida. Sasa nisikilize. Mimi nitakupeleka kwa mganga. Nisubiri kidogo, dakika moja. Nakuja sasa hivi, nisubiri.
Tena.
Nisubiri hapa usiondoke. Nisubiri nakuja. Sasa hivi dakika hiyo moja.
Unajua hapa mtaani hayo mazingira unawataka mama mtu mwenye ajui kama mimi nafanya hayo mazingira.
Ah, mimi simbi tarabu babu, mimi chalali nishaelewa hilo. Hivyo mimi zingatia ile mazingira cha.
Ete.
Wewe usichelewe sana, unajua huko unaimba tarabu sana mwanetu.
Sasa sikia shika. Sema masuala ya kuja kutingiana hapa hadi maskani jao. Sitaki monetization ujue.
Nishakuelewa babu. Nishakuelewa. Mimi naenda ile
Sungusungu kibao, macho kodo kibao.
hii dawa mwanetu. Ile maskani.
Sitaki kuona utie tena mguu hapo.
Ah, wewe usinitishe hivyo babu.
Amtie monetization nyinyi. Shamba tu kama hawa. Nakuja mpaka maskani mkiona mwani kidogo tu. Kazeni.
Sasa sikiza dada yangu nikwambie. Mimi mganga Simba namjua.
Ndio.
Lakini mganga Simba kashakufa.
Amefariki.
Kadedi muda tu.
Sasa mimi nitafanyaje jamani shida yangu?
Cha kufanya kipo. Yuko mtoto wake kamrisisha mikoba yote.
Na maana mtoto wake na yeye anajua pia kama babake.
Hai, hili imeisha. Sasa maka mtu akipewa mikoba maana yake kila kitu anakiweza. Kwa hapo wewe tufanye kwenda hivyo tu.
Basi Mungu amenisaidia maana nilikuwa nishawaza. Kwa hiyo unaweza ukanipeleka, si ndio?
Ah, siwezi kukupeleka hivyo hivyo. Unajua mjini hakuna cha bure. Hadi masaa yanalipiwa.
Kwa shida yako ni pesa dadangu.
Sasa mpa pepe. Mzigo upo?
Basi hamna shida, usijali kuhusu hela, nitakupatia.
Sio nitakupa. Biashara kufika kule kunipa buku mimi sitaki. Nitakutembeza mtaa mzima huo na kuaibisha. Tumeelewana eh?
Hapana, wewe unataka shilingi ngapi?
5,000. Kama 5,000 ipo, twende nikupeleke.
Sasa hamna shida, nitakupa zaidi ya hiyo.
Haina shida, maana hata hivyo narudi nilikotoka kwa sababu kupeleka wewe. Kwa hiyo twende.
Sawa, usijali.
Haya, twende.
Wala sonona. Maskini wangu ndio chanzo cha haya yote kutokea, kila nikigusa ni vikwazo, hakuna kinachoendelea. Ushirikina unanitesa, kutwa kulogaloga, nashindwa kulala na kesha, naua bila uoga.
Kuna mgeni. Kama tena mgeni.
Mgeni wako.
Sasa kama kuna jua hiyo. Msije basi kuingia. Karibuni.
Asante.
Mganga Simba, mtu wako
Okay. Atatoa hela kweli?
za kutosha. Oh.
Sio naweza kujielezea shida yangu.
Okay.
I got you. Nimekuelewa. Haina haja kujielezea sana. Wala yangu yananiambia hapa na matatizo.
Mikasa mikosi.
Una shida ya uzazi. Halafu unahitaji msaada. Mimi ndo mtoto wa Simba. Mtaa mzima unanijua.
Sawa.
Hamna shaka. Kwangu umefanikiwa. Okay, labda una swali labda?
Samahani. Si tunaweza kwenda ofisini kwako?
Ah, okay, ofisini kwangu. Na wenyewe ni ofisi tosha. Kwa hiyo haja kwenda ofisini. Mimi ndio ofisi tosha kabisa. Unaweza ukatoa pesa ya ramli na pesa kwa ajili ya matibabu.
Uhuni na utapeli.
Ah, basi sawa. Nina hela keshi hapa lakini hela ya nini? Hela ya vifaa nitakupa hapa hapa. Hela matibabu nitakutumia kwenye simu. Siko sawa?
Kwa hiyo hapo una pesa ya ramli kesho. Okay, sana pesa ya vifaa utatumia kwenye simu tu ndio.
Eh, nitakutumia sasa hivi.
Basi limeisha hiyo. Limeisha kabisa.
Lazaki, hivi hizi habari ninazosikia zinavuma mtaani hapa ni za kweli?
Habari gani tena mwanangu?
Nasikia kuna mdada wa hapo kati hapo umelala naye.
Mtoto gani?
Wa hapo kati hapo kuna nyuma hapo kwa mdada mmoja hivi kibonge kibonge hivi mnene fulani hivi.
Ah, hapa kwa mama Jeni hapa nyuma. Hizi habari wewe kakupa nani?
Habari zipo mtaani hapa.
Yaani hizo habari anazijua mtu huyu mmoja tu, ni Jero peke yake. Sasa ashangaa tena nawe pia unazijua. Hem, niambie, nani kakwambia?
Yaani nimeganda hapa, nimeganda mpaka miguu inataka kuingia tumboni.
Sasa mpenzi wangu hapo sichukuliwe kitu gani? Mimi sina kutoa hela, mimi niko zangu dukani kwa wakala.
Kutoa hela ndo masaa? Aya sawa. Fanya mpango basi tugawane hizo hela.
Nilijua tu. Tugawane kwa kazi gani ulifanya mpenzi wangu?
Ha! Wewe usiniletee habari zako za ajabu. Wewe Uswahili usiniletee. Mimi mwenyewe Mswahili unajua. Mimi si nimeleta mchongo hapa. Eh? Nimetoka naye yule dada kule. Nimemzungusha, nimekupigia simu. Yaani kiufupi mchongo wote nimeusuka mimi.
Basi sawa. Mimi nakupa hii, nafikiri nakutosha.
Fanya mpango bwana, alafu mambo yasiwe mengi. Tugawane hiyo hela.
Na hisi nakutosha mpenzi wangu.
Asu. Hizi 552 hizi jamani. Eh? Hivyo unachukuliaje?
Yaani unaona hizo? Tatizo yule dada yake mkorofi. Afu hizo habari unavyoniambia kama wewe hivyo, yaani bwana mwanangu umekuja kuniambia, umekuja kuninyoshea. Afu mimi inabidi nitafute taratibu zingine. Umeshaona? Sasa hapa cha kufanya sikiza mwanangu. Wewe kama umekuja kuniambia no sweat, haina shida. Yaani umeninyoshea kwenye rula.
Angalia mama. Angalia. Unajua haya maisha. Usije ukaharibiwa maisha yako.
Unaona? Kwa sababu mtu akwamba anajua hizo habari ni mmoja. Aiza yeye ndo katangaza. Sasa off inanijia mimi kwangu mimi. Akijua dada yake ndo kipengele sasa. Umji mimi nitauona mchungu. Umtaa uje mimi nitakimbia uje. Ila cha kufanya mwanangu, mimi nitalishughulikia hilo swala litaishi.
Poa, haina noma.
Alafu mpenzi wangu unaidharau kweli 10,000? Mimi najua wewe ndio unanichongea mchongo. Lakini kumbuka mimi mwenyewe na shida zangu kibao. Alafu chingine hizi pesa nilizokuwa nazo huku lazima nikashukue dawa zake za matibabu. Mimi mtoto wa Simba, unalijua hilo?
Kwa hiyo hii si ndo sawa sawa tu na hela ya ramli. Eh? Hela alokupa yule dada kwenye dawa alokutumia kwenda kununua dawa. Hizo dawa si jelo jelo tu pale unaenda kwenye ile duka pale kwa Saidi jelo jelo tu zimeandikwa kabisa pale jelo jelo kila dawa nikienda kununua vibubu. Wewe usinichanganye.
Najaribu kuishinda huzuni, ila moyo bado unagoma. Najikaza kisabuni, ila moyo nasonona. Maskini wangu ndio chanzo cha haya yote kutokea, kila nikigusa ni vikwazo, hakuna kinachoendelea. Ushirikina unanitesa, kutwa kulogaloga, nashindwa kulala na kesha, naua bila uoga. Malaya kutwa kutembea na wawili wawili bila haya, tisiti kugawa mwili, kichwani mazonge na leo mapombe, tamaa inaniunguza. Kivipi nipone, eti nisikone? Tatizo so mimi, tatizo nayoona mikasa mikosi, mauaji yamejaa mikasa mikosi, ushirikina umalaya.